Nilikuwa na vidole 10, kwa hiyo vinane vyote vimekatika, sasa hivi vimebaki tu viwili, na vilivyobaki na sajabu vikakatika vyote hivi, yaani vinaniuma kweli kwa kweli. Mpaka nimevidawa kutuliza maumivu, ndo vinatulia kidogo, bila hivyo tagumia. Nimeenda wanipeleka hospitali huko imeshindikana, kutia dawa hospitali kushindikana, kutia dawa hii inashindikana, ndio navyo na vidonda vinatafunika, ndo vinakuwa hivi mpaka leo.
Tukachukua juzi juzi tukampeleka tena nani hospitali. Wakimpa dawa za hospitali maumivu yanazidi. Kwa hiyo ndio hali kama hiyo tunayo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi tulivyokwama tunakwama sababu utafiti wa hospitali unafanya. Kwa mganga wa kienyeji huko tukienda tukipata dawa zile ila tunakwama. Inakuwa mara moja ikisha dawa ile basi. Kwa mfano kama tulienda huko Kishangani huko kwa bwana mmoja hivi. Tumeenda kule tumechukua dawa, kugandika gandika, mlikuwa kidogo ndio kutupa moyo ule unaona kidogo vile ule. Lakini sasa boda tukimuuliza sema mimi dawa yangu nagandika mara moja basi sirudii tena. Tukawa tumekwama hivyo hivyo tena kwa kwenda sasa hivi tukujui. Na hata tukisema kwamba tuende nacho tena kile hatuna, hali yetu hii ngumu.
Mganga mkuu wa mkoa wa Mtwara nimeshaongea naye na ameshajibu saa 9:16 leo jioni hii kwamba atawapigia ili awatembelee, awaone, achukue taarifa yote walitibiwa wapi, lakini lengo kubwa ni kwamba tuone jinsi ya kumfikisha kwa mabingwa zaidi wanaoweza wakatuambia anaugua nini, anatibiwaje na matibabu yake zaidi yatakuwa ni yepi.
Ndio. Sawa sawa sawa. Ndio. Ndio.
Sasa inakaa kama umeshaondoka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mama,
Hapana, bado nipo hapa.
ningependa kuongea naye.
Aya, karibu anakusikia.
Mama, habari yako?
Safi ya jioni.
Salama. Ehe, niliongea na mganga mkuu akasema atakupigia. Ameshakupigia?
Amenipigia na amefika, nashukuru.
Amepiga eh?
Na walikuja hapa kumwangalia.
Na walifika, maana niliwaagiza waje.
Basi walikuja, nashukuru, tumeongea naye. Na ametuambia kwamba Jumatatu tumpeleke pale Ligula.
Jumatatu.
Jumatatu atalaza muda wa siku moja pale, alafu atafanya uchunguzi.
Na naomba tuungane katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuwagusa wananchi. Saa nyingine tusiwasubiri tu kwenye vituo vyetu, tuwatie moyo. Mkipata taarifa kama hizo mkatuambia, sisi mara moja tunawafikia, na nyinyi ni sehemu tu ya Wizara ya Afya, kwa sababu Wizara ya Afya ni pamoja na wahudumu wote. Sasa hata wanahabari nao pia ni wahudumu. Tunaheshimu kazi yenu. Mungu awabariki, tuendelee kushirikiana. Huyo mgonjwa.